Itatosha. Fanya mahesabu yako yote. Sitaki masuala ya ajabu ajabu. Halo.
Halo, natumaini naongea na bosi wa Aleni eh?
Nani mwenzangu?
Che babangu, da. Ofisi yako leo imekamata moto muda mrefu hapo inazimwa na gari zimeshindwa pia kuzima hii.
Ha?
Che,
Eh?
imeleta matatizo na nadhani zimejitahidi sana lakini ndio imeshindikana sasa.
Sasa kwa nini hata watu wasizime? Yani hata kuleta gari la kuzima inashindikana?
Ndiyo, zimefika lakini imeshindikana kuzima moto kabisa kabisa ndugu wangu.
Haya.
Che, ndiyo.
Vyote.
Kwa hiyo ndo taarifa rasmi ambayo iko huku sasa hivi inaendelea. Haya bwana.
Odi odi odi. Odi. Odi odi. Ah. Jua nimekuta kumbe hayupo. Ah.
Ah, kwa kuna mgeni. Bwana Madobe.
Yaani jua lishatutosa.
Karibu bwana.
Asante.
Karibu bwana Madobe. Unajua tena kijijini shida ya maji.
Habari za hapo bwana?
Salama za siku nyingi.
Salama salama.
Karibu bwana Madobe.
Ah, asante. Bi Sabla, kikubwa ambacho nimejia hapa, si unafahamu kuhusiana na ile shamba langu pale?
Nalifahamu.
Pale nahitaji, je, hapa naweza kupata mtu ambaye ataweza kunisafishia ile shamba?
Kwa hilo bwana Madobe hapa usijali. Kuna kijana amekuja juzi kati tu hapa mgeni. Ni mkulima mzuri tu. Kwa hilo wewe ondoa shaka. Nitakufanyia mpango utampata.
Ah, basi kikubwa Bi Sabla, unatakiwa ufanye mpango niweze kukutana naye, bali tuweze kupanga tujue kazi tunaifanya vipi.
Aya, haina shida bwana Madobe. Nitakufanyia mpango wewe hilo ondoa shaka.
Sawa sawa Bi Sabla, mimi naenda.
Aya, karibu.
Ah, sawa.
Karibu sana sana. Sana bwana Madobe, karibu.
Hebu leta hizo nguo zako nyingine nzifue. Na nifanye usafi hizo nguo zako. Du.
Ziki.
Oh, dada Sabra.
Oh, aya asante.
Karibu. Karibu sana.
Aya bwana asante. Nimekuja kukuletea dili la kulima. Pate riziki na mtoto.
Da, vizuri sana dada, maana tokea jana hujapata hata riziki hapa.
Aya sawa.
Itakuwa vizuri sana.
Kuna bwana mmoja akaja tu bwana Madobe atafuta bwana wa kulima. Nikaona nikufuate nikupe hilo dili.
Asante sana dada Sabra. Ukipata dili kama hizo nisaidie bwana, niletee.
Mimi na wewe tena. Aya, mimi naenda.
Karibu dada.
Aya.
Haya.
Oya, mbona vaa mawe nini uko ndani? Nakuja mwanangu. Kazi asubuhi.
Oa niaje?
Kama kawa. Fresh, naona ndio umejiandaa.
Ah, nishajiandaa wanangu, hamna kazi. Yani.
Hamna kazi kwa nini?
Ah, mwanangu hivi dogo kwanza anatafuta nini yani?
Nani?
Dogo Ezekiel anatafuta nini? Yaani kazi kaenda kupiga kwa bei rahisi. Unajua bei rahisi? Yaani kaenda kupiga kwa bei rahisi wanangu.
Kwani huyu Ezekiel ni nani? Hata kwenye kiganja cha mkono hajai.
Blaza Bulwe, tulia kwanza nikuulize. Yule dogo ambaye alitoka mjini juzi hapa tulikuwa naye maskani.
Unasemaje mwanangu wewe? Ndio yule yule mwanangu.
Jamani, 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 jamani.
Ila nini? Yule dogo kuna kitu anatafuta kwetu sisi. Na atakipata mimi ninavyokuambia hivi karibuni tu yule dogo kitu anakipata.
Yule dogo. Yule dogo, yule dogo unapokwendea. Yule dogo unapokwendea utafika pabaya.
Baba, njaa niuma.
Tena kuma mwanangu.
Eh.
Jikaze mwanangu, tumalizie kipande kilichobakia ili niweze kupikia ugali nyumbani. Umesikia? Umesikia mwanangu?
Vipi bwana?
Afadhali umekuja bosi.
Habari ya kazi?
Safi. Za huko?
Huku salama kabisa.
Afadhali umekuja bosi wangu.
Naona kidogo kunapendeza pendeza.
Ndio bosi. Naomba unisaidie japo advance ili niweze kumsaidia mtoto naye akale.
Kijana, ninachokwambia siwezi kutoa advance kama hujakamilisha kazi.
Bosi, kipande kimebakia kidogo tu hapo. Ona nilivyolima kote huko.
Haijalishi. Siwezi kutoa pesa kama kazi haikukamilika, kwa sababu vijana leo mnajulikana. Ninaweza nikakupa pesa alafu ikawa ndo mazima. Kwa hiyo maliza kazi ndiyo nikupe pesa yako.
Bosi, tambua yule ni malaika wa Mungu. Tokea jana hajakula. Naomba unisaidie japo advance.
Mtoto ni wa kwako na hii ni kazi yangu. Maliza kazi ndiyo nikupe pesa.
Bosi alichonifanyia, yaani hata kunipa advance niweze kumsaidia mtoto akale. Japo hata bafu moja hapo.
Leo majani wangu. Mbona amekaa kistarehe sana. Yaani kichwa chake kimekaa kistarehe starehe tu.
Huyu dogo hana alijualo. Kwa sababu gani hana alijualo? Yaani huyu dogo kiufupi yani. Yaani anachojua yeye ni kucheza na watoto wadogo.
Yaani mimi hakuna kitu ambacho nakipenda zaidi ya mpira.
Mpira utakusaidia nini?
Kuna raha yake, raha ya mpira mimi najua mimi mwenyewe.
Pesa wanapata kina nani kina fedha. Wewe hangaika na nini?
Ila sema nini jamani? Sema nini? Mwanangu sio poa poa. Kwa nini? Yaani hapa kijana sio poa poa. Kwa sababu gani sio poa poa?
Mwanangu wewe.
Mwizi.
Mwizi
Shamba la kwako ya kuuza. Wapi?
Shamba lako la kuuza la kuna la ulisi la babu yako la ulisi.
Shamba gani?
La ulisi la wewe.
Ah.
Eh, la wewe.
Wanangu tena wanangu.
Ile wewe. Naomba tuende tukamsikiane hapo na watu wakuja kuja tu la. Jamani naomba twendeni. Twendeni. Twendeni.
Hamna kupoteza muda.
Kumenya mwanangu dafu hapo ule. Utashiba usijali. Si umekunywa maji ya dafu? Basi takula.
Kidogo kidogo.
Huyo yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi?
Ameiba nini?
Anaharibu mazao yetu.
Kaiba dafu. Kwa hiyo mwenda kwa mwenyekiti. Basi nendeni naye taratibu. Mshamwadhibu vya kutosha. Ndio. Mpaka kwa mwenyekiti. Mkampeleka mashtaka yake na nini. Sawa.
Lakini lazima adhibiwe.
Mpelekeni sasa. Sawa. Na mimi nakuja huko.
Ameshafika hapa. Ameshafika hapa basi. Hamna kumpiga tena hapa.
Hizo mwizi jamani.
Hapa hamna kumpiga tena wewe.
Utaniua.
Huyu mwizi ataachwaje huyu? Ameiba nini? Ameiba dafu. Ameshafika. Nyinyi ni sungusungu. Mwizi huyu.
Mwenyekiti. Mwenyekiti simamia swala vizuri. Hao wenyewe vibaka. Vipi? Hao wenyewe waizi pia.
Huyu ni mwizi.
Nasema hivi, kabla samahani mwenyekiti. Nyinyi mmesema mwenda kwa mwenyekiti. Mwenyekiti ni serikali. Mmekwisha mfikisha kwa mwenyekiti. Mwenyekiti anazungumza, mumsikilize. Shida yenu nini?
Tushawaleta sana wa mzee wanaachiwa tu bwana.
Shida yenu tulipwe. Msikilizeni mwenyekiti. Nyinyi wenyewe pia mnaonekana waizi wakubwa. Mwenyekiti zungumza.
Bana, nasema wewe.
Ndio mzee. Mzee mimi sijaiba mzee.
Huyo mtoto wake.
Huyu si mwanao.
Mimi sijaiba mzee, sikiza.
Oh, wewe mbona?
Huyu ni mwizi. Sikiza hawa wewe. Ngoja hapo kwa mwenyekiti wangu. Nasema hapa. Wewe mwenye mali.
Mzee mimi nilikuwa kazi pale mzee mmoja shamba kulima. Mlima.
Elezea fasta mwanangu.
Halo. Mwenyekiti ndio huyu hapa.
Nilikuwa na mwanangu. Mwanangu tokea jana hajakula. Akawa analia njaa. Ikabidi nimsaidie nikaenda kuchuma bafu moja tu. Nikampa na chakula tokea jamaa ananifika na mimi mwizi. Mimi mwizi. Sijaiba alafu nimechuma moja tu.
Unachuaje vitu vyako bila kuomba wewe?
Kwa hiki alichokifanya nahitaji 20,000 hapa aweze kutoka ndo tuondoke. Ndio. Ndio. Ndio.
Alipe.
Ndio.
Mbona ndogo?
Hamna 10,000 hapo nyongeza.
Biashara kimajinga.
Hapa mzee mbona ongea ndo mwenyekiti?
Pata hela
Mwingine
tena mjiandae. Polisi atakuja hapa.
Kila tunataka tukamuua.
Hivi, ah. Angalia. Wavute bangi nye. Sikiliza kijana. Sikiliza kijana. Basi nyamaza. Nyamaza, nyamaza. Haya yote maisha. Hii yote maisha. Wale wenyewe wote wachovu wale. Wataka hela washapata basi nyamaza. Sikiliza ninachokwambia. Nasema hivi. Hapo kwa mwenyekiti eh? Kwa hiyo kesho asubuhi nataka uje kwangu nyumbani. Umenisikia vizuri? Muulize mwenyekiti, atakuelekeza nyumbani kwangu, utakuja kule. Sawa eh? Eh. Hii shika itakusaidia. Haya. Usijali, eh? Haya sasa. Nyamaza basi sasa. Nyamaza, amekwisha.
Niwie radhi mwanao, mama na kuomba ye mzazi.
Hodi mzee.
Ni miaka mingi imepita
Hodi.
Karibu. Karibu ingia.
Asante.
Oh, kijana karibu.
Asante mzee.
Karibu kaa.
Shikamoo.
Kwema.
Wema mzee.
Za huko utokako.
Safi zako.
Ah, babu. Jambo eh? Aniamkie basi babu.
Okay baba.
Marhaba. Ndio, karibu sana.
Asante sana mzee.
Ndio.
Ndio, nimefika hapa. Nadhani mzima juzi uliniambia kwamba
Ah, sawa. Sawa, ile juzi eh? Nilikwambia ni bwana Ezekiel yule eh?
ndio.
Waga sawa sawa bwana. Karibu sana.
Asante mzee.
Ili nanikumbuka mimi?
Juzi nilikuona mzee.
Juzi uliniona. Lakini kabla ya juzi hukumbuki kama tumeonana mimi na wewe?
Hapana.
Sawa. Ni kweli kabisa, lakini mimi siwezi kukusahau wewe Ezekiel. Sababu kuna mema ulinitendea, kwa kweli siwezi kusahau kabisa, na nina haki kulipa fadhila kwako wewe.
Wema gani mzee?
Labda nikukumbushe, siku moja nilikuwa garden kule mjini, nilikuwa wewe na binti fulani. Nilikuwa nimekaa mahali, kwa bahati mbaya sana, wakati ninainuka kwenda zangu, niliacha parcel yangu pale, na maana nilisahau. Kibaya zaidi nikasahau na pochi yangu ambayo ilikuwa ina pesa nyingi sana.
Sawa, nakumbuka mzee. Kumbe ndo wewe.
Unakumbuka eh?
Siku ni nyingi sana mzee wangu.
Ni siku nyingi, siku nyingi bwana Ezekiel.
Asante mzee kwa kunikumbusha, ni siku nyingi sana.
Mimi ndio nastahili kusema asante sana kwako, sababu kile kitendo kilikuwa cha kijasiri na cha mtu mwenye roho ya imani sana. Unaona? Sasa wameniambia kule kijijini unafanya kazi gani?
Hapa mzee, mimi najishughulisha tu na vibarua vya kulima lima ilali.
Unalima.
Ili siku ziende na mwanangu wale.
Tena unalima vibarua kwa watu.
Ndio mzee.
Nasikitisha. Ninakwambia ufanye hivi. Mimi kesho kutwa ninaondoka, ninakwenda mjini. Ninachotaka wewe ufanye ni ujiandae sasa hivi urudi mjini.
Mzee wangu. Nirudi tena mjini? Nimeondoka mjini kwa matatizo mzee. Sitoweza kurudi tena mjini kwa sababu mjini nimepata matatizo makubwa sana. Ndio maana niko hapa kijijini kuendesha maisha na mwanangu. Hizi kazi nimefanya hapa kulima lima kwa ajili ya mwanangu apate kula.
Nimekwambia hivyo kwa maana unajua wewe kama wewe mwenyewe kurudi sio rahisi, ila mimi nataka wewe uje mjini nikupatie kama ni milioni kadha uweze kufungua mradi wako wa aina yoyote utakaoona wewe kufaa kufanya.
Mzee, nitashukuru sana ukinisaidia kwa hilo. Nitafurahi sana.
Sawa. Ila nataka akili yako itulie, usichezee pesa.
Usijali mzee wangu, sitoweza kuangusha kwa hilo.
Na ninakuahidi ukienda vizuri, kwa sababu nina mipango yangu ya kupata pesa, nitakuongezea pesa nyingine ili mradi wako ama mtaji wako uwe mkubwa zaidi.
Mzee wangu nitafurahi sana. Nakushukuru sana kwa msaada wako.
Sawa sawa.
Asante sana.
Haya, asante sana, asante sana. Babu, utakwenda mjini eh? Utasoma huko mjini. Hiki kichwa kinakuwa na akili. Eh babu.
Eti, nenda mjini. Oh, bwana Selemani. Habari bwana.
Ezekiel.
Oi. Za siku.
Salama ndugu yangu.
Habari za siku nyingi. Safi. Maisha. Ingia basi twende zetu.
Ezekiel.
Oi.
Bwana eh.
Karibu bwana.
Mr. Ezekiel mwenyewe.
Habari za maisha?
Safi. Niambie ndugu yangu.
Safi.
Bwana eh. Naona kweli mambo safi.
Karibu nyumbani. Karibu bwana Sema.
Ezekiel.
Hapa ndo nyumbani.
Watakuniambia hapa ni kwako?
Ndio bwana Selemani.
Ah, Ezekiel, hebu acha utani bwana. Jumba lote hili ndugu yangu. Ah, Ezekiel.
Bwana Selemani. Karibu bwana Selemani.
Ah, asante sana.
Karibu.
Asante ndugu yangu.
Karibu sana. Ishi.
Sasa umewezaje kupata mali kama hizi?
Maisha yanabadilika ndugu yangu. Unajua tena biashara, mambo ya biashara.
Ah, au sijakaa kuna jimama nakulelea wewe.
Mimi nakaa na mwanangu yuko hapo.
Wewe ndo mwanangu.
Ya, Jeremia.
Wewe unajaribia? Kakuwa Jeremy.
Ndio.
Mwanangu sikia kama kuna jimama ninakulelea hapa alafu unaniongopea mimi.
Ah, hamna ndugu yangu. Mimi naishi na mwanangu tu peke yangu. Ndugu yangu. Hivi sasa hivi naishi wapi sasa?
Ndugu yangu mimi naishi huko mtaa wa tatu tu hapa. Kuna kibanda kimoja nimepanga kinavuja kweli kweli.
Ah, unajua wewe ni rafiki yangu sana. Nimetoka mbali sana rafiki yangu.
Sana sana sana.
Mimi nataka uishi hapa kwangu.
Mimi wewe. Ezekiel bwana, hebu acha utani.
Kwa hiyo tunakaa hapo nyumbani, tunaishi pamoja.
Sawa ndugu yangu. Nimefurahi sana. Yaani
Ujali, maisha ni kusaidiana ndugu yangu.
Oh, Bwana Selemani.
Niambie.
Safi, ya vipi?
Fresh, naona chati.
Yes, unajua tena tunaangalia mambo ya duniani.
Ah.
Niambie.
Safi. Sasa ndugu yangu, mimi kuna jambo nilikuwa nataka nikwambie, japo ni mambo ya zamani, ila sio mbaya kukumbushia ndugu yangu.
Niambie tu Bwana Selemani.
Hivi unaelewa ni sababu gani Lavina alikutoroka?
Ah, tuachane hayo mambo Bwana Selemani. Unajua wanawake tena wana tabia ya kubadilika badilika.
Ndugu yangu, mwanamke hawezi akabadilika bila sisi kumshawishi.
Kwa nini unasema hivyo Selemani?
Hapana ndugu yangu. Hivi unaelewa Boss Vale ndiye aliyemshawishi Lavina mpaka akakutoroka wewe?
Selemani, Bosi Vale hawezi kumshawishi Ravina hata siku moja ila amtoroshe.
Mimi mwenyewe kwa macho yangu nimemwona mke wa Boss Vale na Lavina wakigombana. Tena mke wa Boss Valen akimtuhumu kwamba Lavina ndiye anayetoka naye Boss Valen na ndiye aliyemficha.
Bwana Selemani, kweli?
Mimi siwezi nikakongopea ndugu yangu.
Kwa hiyo Bosi Vale ananichukuliaje? Yaani kipindi ananituma ndo ananichukulia mpaka sasa hivi niko hivyo eh?
Hamna ndugu yangu, mimi nimeona bora tu. Nilikuwa nakwambia tu ndugu.
Subiri.
Sasa unaenda Wezeke. Ezeke. Ezeke. Wezeke. Ezeke. Sasa unaenda wapi ndugu yangu? Ezeke.
Karibu Bwana Selemani.
Asante ndugu yangu.
Karibu.
Asante, asante ndugu yangu. Asante sana. Maana sio mchezo ndugu yangu.
Na hapa ndio utakuwa ofisini kwako.
Eh?
Yeah.
Bwana So mchezo.
Na hapa Bwana Selemani itakuwa ni dokumenti zikija huku unazihifadhi hapa.
Ndio, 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 ndio.
Unaniletea ofisini kwangu, na hii mashine utakuwa unatumia hii kompyuta kwa ajili ya kuhifadhi dokumenti nyingine nyingine.
Ndio, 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 ndio. Kweli bwana, kweli, kweli, kweli. Bwana So mchezo.
Unahifadhi dokumenti humo, nyingine zikiletwa unaziletea ofisini kwangu.
Ndio, ndio. Nashukuru sana ndugu yangu. Mungu akubariki, Mungu akuongezee ndugu yangu.
Usijali bwana, tunatakiwa tufanye kazi kwa ushirikiano.
Ndio, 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 ndio. Yaani wewe usijali, ushirikiano kwangu mimi. Ah, ndugu yangu.
Be free. Kwa hiyo dokumenti zote zikiletwa utaniletea ofisini kwangu.
Sawa sawa. Hamna shida, hamna shida, usijali.
Okay, nikukabidhi kazi Bwana Selemani.
Asante ndugu yangu. Suleiman mimi. Leo nimeachiwa ofisi kama hii.
Lavina. Simesikia nani kakupa chakula mwanangu.
Nani?
Kitoe basi tule.
Chakula gani kaleta?
Lavina mwanangu. Si nimemsikia hapa kabisa akikwambia chakula hiki chukua ametupa chakula tule.
Kimeisha, chakula chenyewe kilikuwa kilikuwa kidogo.
Ah, Lavina. Sasa unategemea mimi nile wapi? Sisi wote tukia asubuhi sijakula hata chakula chochote.
Hamna chakula, chakula chenyewe kilikuwa kidogo, nimeshakula mimi kimeisha.
Lavina una roho mbaya mwanangu.
Ha?
Tena una roho mbaya. Una maana wewe unadiriki kula chakula mimi uninyima mama yako?
Sasa chakula chenyewe kilikuwa kidogo, nikuachie chakula gani? Chakula hivi, yani na wewe nikuachie ule. Sasa na mimi nikikupa na wewe afu mimi nitashiba hapo.
Ah. Kwa sababu leo umepewa wewe, mimi ndo unaninyima chakula, unategemea mimi nile wapi?
Hamna chakula mama.
Sina msaada wote bila kutegemea mwanangu. Eh? Lavina.
Chakula kimeletwa kidogo, mimi nimekula. Sasa chakula kile ningekugaia mimi wewe, mimi ningeshiba.
Ndiyo lazima unigaie kwa sababu mimi ni mama yako na lazima tule wote. Kwa nini ule peke yako? Kwa nini ule peke yako? Unategemea mimi nile wapi? Eh? Unategemea mimi nile wapi?
Hamna chakula sasa. Mimi chakula nimemaliza.
Mbona fujo jamani? Eh? Mbona makelele mama? Ndio maana kumbe nyumba yatoka nyufa hii eh? Kwa makelele yenu.
Hapana, hapana mwanangu, hapana.
Eh?
Yaani hii nyumba sisi tulipoingia tumekuta hivi hivi mwanangu.
Sasa kelele za nini? Mbona kama baa tena?
Yaani huyu mtoto huyu, yaani kapewa chakula.
Sasa sikiliza, hayo mimi sitaki kuyajua. Nadhani tarehe wazijua hizo.
Ndiyo baba, nazifahamu, nazifahamu mwanangu.
Eh? Wewe elewa kilichonileta.
Ndiyo, lakini nafahamu. Naomba utupe muda, tupe muda mwanangu. Yaani tutakutafuta, tutakupa.
Mama uko serious.
Hali imekuwa ni mbaya baba.
Mama uko serious. Mwezi wa ngapi huu?
Sikiliza mwanangu.
Tena bora nimekuja mimi, angekuja mwenyewe mzee.
Kweli, ni kweli, ni kweli. Unanivumilia sana mwanangu, lakini nakuomba. Yaani tupe tu kama wiki moja tu hii, wiki moja.
Huo uongo mamangu. Huo uongo.
Hapa kweli vile wiki moja baba, tutakupa kodi ya nyumba.
Hii nyumba mama sio hema.
Tutakupa kodi ya nyumba, tutakupa baba kodi ya nyumba.
Hii nyumba mama, mwezi wa ngapi huu?
Bado mwezi mmoja tu. Yaani tupe, tunashukuru, tupe wiki moja mwanangu, tutafute tutakupa.
Eh? Sasa ni hivi.
Lavina unasikia?
Ni hivi.
Eh?
Nasikia nini mimi?
Ni hivi.
Tutafute hela ya watu.
Nisikilize. Ni hivi.
Haya, haya baba nakusikiliza.
Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 15.
Basi ni hivi.
Eh.
Kabla ya tarehe 20 nataka hela yangu. Otherwise nikija sitaki kumiona. Yaani simikute.
Haya haya.
Nikute hela. Mimi nimemaliza.
Haya.
Umeona sasa? Umeona? Yaani ningejua pia ningebaki kwa mume wangu.
Sasa nisikilize nikwambie, wewe pia ni mwanamke, wala ni msichana. Una maana jana ulipotoka pale ukaenda huko ukupewa hela?
Nipe hela na nani?
Tafuta hela sasa tuje tulipe kodi ya nyumba. Sio tunafukuzwa.
Mimi najuta pia mimi ulivyonishauri mimi niachane na mume wangu. Sasa hivi ningekuwa nakula maisha yangu sasa hivi. Maisha gani tunayoishi humu ndani?
Nisikilize, usinichanganye, tena usinichanganye. Kwani wewe mwenyewe si ulikubali?
Mimi nimechoka.
Si ulikubali mwenyewe? Kwa nini usikatae pale nilipokuwa nakuuliza? Si ulisema kwamba mimi pia nimempenda? Sasa wewe kumpima mwanamume. Ulishindwa kumpima mwanamume?
Yaani ni bora ningekuwa sasa hivi na maisha yangu mimi nimeshatoka humu ndani.
Sasa nisikilize nikwambie.
Yaani nimechoka.
Yaani sisi tunapata tabu wote. Mimi nitapata tabu na utapata tabu. Kwa sababu wewe pia akili yako ilikuwa pia ni mbovu. Sasa nakwambia, mimi natoka hapa. Nitaanza kula kwa rafiki yangu na nikirudi nalala. Sasa nakutafuta. Basi umejitegemea, tegemea umekula wewe. Sasa kwa hicho chakula tutakacholalia wewe, mjinga mmoja wewe. Tena mimi nitazama.
Yangu mkoba wako mzuri.
Umeupenda eh, shoga yangu?
Yaani nimeupenda vibaya sana. Kwani umeununulia wapi?
Eh, shoga yangu mkoba huu nimeununua kwa vibaka.
Kazana hivyo kununua vitu kwa vibaka, lakini kaa ukijua mwenyewe atakuja kuchukua au bila kumjua kafikia wapi.
Shoga yangu ingekuwa kuchukua mwenyewe ingekuwa kashachukua. Nimeununua una mwezi sasa huu mkoba shoga yangu. Eh.
Kazana. Mimi kuupenda nimeupenda, nitaenda mwenyewe sokoni.
Utafutie. Shoga yangu Levina yule
Ravina. Amemkuta wapi naye?
mimi nashindwa hata kuelewa kilichomkuta ni kitu gani shoga yangu.
Ile bwana lana.
Tena laana ile sijui kaachwa na baba yake, sijui na bibi yake. Mimi hata nashindwa kuelewa shoga yangu.
Wenyewe Waswahili wakwambia Mungu wa Tanga alipatanga, sasa yule kimemkuta.
Na atakoma, najua kalili la mwakia utosini.
Hebu mimi asi tuchanganye tuendelee na mkoba. Mimi yani nishaupenda hapo Jumapili nipeleke shoga yangu.
Tisha. Nataka utoke out au utaka ufanye kaunti? Okay, basi weekend nitakutoa out mwanangu eh. Ila ukifika huko na wewe utulie, maana kuna vurugu siku ya weekend Jumapili. Sawa mwanangu eh? Okay, usijali eh. Ah.
Vipi? Mbona mnyonge?
Hamna, shikamoo.
Marahaba za kwako. Haya za huko.
Mama, nimemwona Ezekiel.
Ezekieli?
Mama amekuwa na maisha mazuri, ana gari.
Niambie. Niambie.
Sio kwa hizo nguo alizovaa mama, kapendeza.
Ezekieli huyu huyu.
Huyu huyu mama.
Na mwanao umemwona?
Mama, kama niliona watoto watatu pale, wangu nilishindwa kumjua kwa sababu mama sio kwa hivyo alivyopendeza.
Wewe nawe ushindwe kumtambua mwanao. Sasa nikwambie. Sasa hapa cha muhimu tumbembeleze ili mrudiane mwanangu. Sawa?
Mama, sina imani kama atakubali.
Atakubali. Ezekieli sio mbaya. Sawa? Nisikilize sasa. Shapata wazo. Kama itakuwa limeshindikana hilo la kumbembeleza mrudiane, tutakachofanya cha muhimu, sawa? Sisi ni kwenda kumnyang'anya yule mtoto. Tukishamnyang'anya mtoto ni kwamba atatuletea hela za matumizi. Akituletea hela za matumizi na sisi tutapata kula mwanangu, sawa?
Haya.
Kuwa na amani bwana, sawa?
Sawa.
Haya, nenda kanywe chai. Nikuwekea hapa na kipande cha muhogo ule.
Lavina, ni wewe kweli?
Ni mimi.
Za siku
Nzuri.
umepotea.
Mizunguko tu ya kidunia ndugu yangu.
Haya, niambie Lavina.
Safi. Unaweza kunisaidia kumpata Ezekiel?
Ezekiel, mimi sishindi kukuelekeza, lakini mimi nakushauri tu, bora ungeachana naye.
Wewe nisaidie tu, mimi nitajua nitafanyaje.
Itakuwa ni hatari Lavina, kwa jinsi ulivyomfanyia Ezekiel na akatokea kukuchukia. We acha tu, bora uachane naye, endelea tu na maisha yako, sawa?
Nisaidie.
Okay, nitakuelekeza, lakini nachokihitaji uniahidi kitu. Hautonitaji
Sitakutaka.
kweli?
Kweli?
Utapita hapo mtaa wa kati huo, kuna nyumba mpya mpya, sawa? Kuna nyumba mpya mpya hapo, ndio hiyo hiyo.
Naona
Kuna nyumba hapo mpya mpya, yani ukinyosha hii barabara, ukikunja tu hapo, ukikunja tu utaikuta kuna nyumba mpya mpya tu nzuri nzuri.
Basi sawa, asante.
Aya, Lavina, mimi mwenyewe ngoja niwahi kwanza, maana hapa nilipo mimi mwenyewe nachelewa.
Haya.
Aya. Maisha haya.
Habari yako mheshimiwa?
Salama.
Ndio, ndio. Mimi ni mgeni wenu eh?
Ndio.
Nimekuja hapa nimesikia kuna nafasi ya kazi.
Karibu keti.
Asante sana. Ndio. Nimekuja hapo ofisini kwenu nimesikia kuna nafasi ya kazi.
Sawa sawa.
Nikaona nije ili nifuatilie hiyo nafasi.
Nafasi ya kazi ipo,
Ndio,
na kwa sababu mtu kama wewe ndo alikuwa anatafutwa, ni mtu kama wewe.
ndio, ndio,
Kwa hiyo nafasi ya kazi ipo.
ndio.
Sema CV zako ziko vizuri?
CV ninazo.
Ndio.
Labda nikupe kidogo ukague.
Sawa sawa, itakuwa vizuri.
Ndugu yangu, kwa hivi vigezo unapita bila wasiwasi.
Ah?
Yani unapita.
Ah, si mchezo. Tashukuru sana.
Sema kwa bahati mbaya leo bosi hayupo.
Ndio. Bosi ametoka?
Bosi ametoka.
Ndio.
Sema siku atakayorudi mimi nitaongea naye bila wasiwasi, nitamwambia na wewe uende, afu siku nyingine ukirudi mimi nitakupeleka mpaka kwa bosi.
Ah, asante sana.
Haya, asante.
Asante, shukrani eh.
Hamna neno.
Shukrani sana bwana.
Hamna neno.
Haya. Ah, si mchezo.
Halo. Salama. Habari za huko? Hali yake sio nzuri. Okay. Kwa hiyo uko hapo hospitali? Basi sawa, nafika mida sio mingi hapo. Sawa sawa. Halo, Bwana Selemani. Habari za kazi? Oh, samahani nakuomba hapa ofisini pangu mara moja. Okay. Yes.
Ndiyo bosi.
Hapa nimepata simu kutoka mjini kwa Mzee Alex. Mzee Alex hali yake sio nzuri. Kwa hiyo kitu kimoja itabidi wewe utangulie nyumbani ili ukamwandae Jeremia. Alafu then mimi nitakuja nitakupitia ili tuweze
Hamna tabu bosi.
Okay. Fanya hivyo eh?
Usijali bosi.
Ndio bosi wangu.
Ah, karibu.
Ndio. Haya, asante sana.
Zatoka majuzi.
Nzuri nzuri bwana.
Sawa sawa, karibu.
Asante sana. Asante sana. Za hapa?
Salama salama.
Ndio. Nimemkuta bosi leo.
Bosi bwana hujamkuta.
Ndio.
Sema subiri nimpigie simu.
Haya, asante.
Ah, salama salama. Salama kabisa. Bosi. Yule mtu bwana amewasili hapa. Utakuwa hapo nyumbani? Sawa sawa. Ah, hamna neno, nitawasiliana naye sasa hivi hapa. Sawa sawa.
Anasemaje bosi?
Bosi anasema bwana yuko nyumbani.
Ndio.
Tunaweza kwenda.
Asante.
Bwana Selemani, ila naona mambo yanaenda vizuri.
Mimi sinakwambia wewe.
Mimi ndio maana sina wasiwasi nikuachia pale ofisini.
Sasa ukiniacha mimi sawa sawa umebaki wewe pale.
Ila kuna ule mzigo niliokuambia umeingia jana.
Alafu kuna Mzigo mwingine ambao ulionotokea India.
Yes.
Leo siku nafika, inabidi tuufuatilie.
Sawa bwana Selemani. Sasa kitu kimoja unatakiwa uzingatie, usipotee hata mzigo kama ulivyosimamia mwanzo.
Sasa hata mmoja.
Hongera sana kijana.
Mimi nakwambia wewe umeniacha mimi jembe.
Muda kamfungulia huyo jamaa.
Nakuja. Lavina. Karibu Lavina.
Ezekiel yupo?
Yupo. Karibu. Karibu.
Ezekiel mume wangu. Nimekuja, naomba unisamehe. Ni dunia tu. Mume wangu, naomba unisamehe. Sikupenda iwe hivyo. Ila ni shetani tu ndo amefanya niwe hivi. Niko chini ya miguu yako. Naomba unisamehe Ezekiel. Ezekiel, naomba unisamehe mume wangu.
Ravina, ina maana leo ndo unakumbuka kuamini mume wako?
Kweli ilikuwa ni mke wangu, lakini sasa hivi sitoweza. Ni kitendo cha kinyama sana ulichonifanyia. Ulitegemea mimi mtoto nitamleaje? Ulitegemea mtoto atanyonya wapi? Maisha yote mpaka mtoto leo amekuwa ndo unakuja nakumbuka kwamba mimi ni mume wako. Ravina, ni kitendo cha kinyama sana ulichofanyia. Siwezi kukusamehe.
Ezekiel.
Siwezi kukusamehe Ravina. Ravina, naomba uondoke.
Ezekiel, naomba unisamehe. Usiseme hivyo.
Ravina,
Ndio maana nikaja kuomba msamaha Ezekiel, naomba unisamehe.
siwezi kukusamehe Ravina. Siwezi kukusamehe, naomba uondoke. Nakuomba uondoke Ravina.
Ezekiel, naomba unisamehe.
Ravina, unielewe? Naomba uondoke.
Oh, mister. Karibu ndugu yangu, karibu.
Asante. Bosi tumemkuta?
Ndio nimekuta.
Bosi yupo eh?
Ndio.
Karibu.
Karibu.
Upo hapo?
Nipo karibu.
Ravina, naomba uondoke.
Nisamehe Ezekiel.
Naomba uondoke Ravina.
Ndio maana nikaja kukuomba msamaha.
Siwezi kukusamehe.
Ravina.
Vale, wewe ni mnyama. Wewe ni mtu mbaya sana Vale. Siamini vitendo ulichonifanyia. Kitendo ulichonifanyia ni cha kinyama. Yaani mtu ambaye nakutegemea maishani mwangu unanifanyia vitu vya ajabu Vale.
Yaani unamchukua mke wangu, unaondoka na mke wangu. Bado mtoto bado mdogo pale. Napata tabu na mtoto kwa ajili yako wewe, ambaye maishani mwangu nilikuwa nakutegemea sana pale. Kweli.
Ezekiel! Ezekiel! Utakwenda jela Ezekiel. Acha Ezekiel, mtoto anakutegemea, utaishije Ezekiel? Ezekiel mwache, utakwenda jela rafiki yangu. Ezekiel, Ezekiel mwache. Utakwenda jela rafiki yangu Ezekiel, Ezekiel.
Ha! Baba.
Ni vitendo vya ajabu sana ulionifanyia.
Basi, basi rafiki yangu.
Ni vitendo vya kinyama sana